Tunashikamana kwa pamoja, kwa sababu kwa upendo ambao tunauona na kwa miradi ambayo iko hapa zaidi ya trilioni 11.4 Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea kwenye eneo letu Kigoma. Na ukitaja kwenye sekta ya afya katika trilioni 11 zaidi ya trilioni 10, zaidi ya trilioni 5 ziko kwenye maeneo. Tuna magari, tuna vifaa tiba, tuna zahanati, tuna vituo vya afya, kuna hospitali zinajengwa kila halmashauri, kuna hospitali ya kanda inaendelea, lakini bado watumishi wanaendelea kuimarishwa katika sekta ya afya. Kwa hiyo peke yake kwenye afya tuna kila sababu ya kutuma salamu kwamba hakuna wa kutuvuruga kwenye muungano. Kwenye elimu kila mahala madarasa yanajengwa, lakini bado tunapeleka pia madawati, walimu wanaongezeka kule, vifaa vya kufundishia vya kiada na ziada. Tuna kila sababu ya kusema muungano wetu sisi tuko tayari kuulinda kwa 100%, hakuna wa kutuvuruga, kwa sababu ni muungano wa historia, ni muungano wa upendo, ni muungano ambao tumeuona kazi yake ni nzuri sana. Muungano huu una historia ndefu, na muungano huu umetuletea heshima sana, na muungano huu sisi ni wa kudumu. Tumeweza kujionea namna ambavyo viongozi wetu wanabadilishana, wanaotoka Zanzibar, wanaotoka bara, lakini sisi tunajivunia kwa ushirikiano mkubwa. Leo maendeleo tunayoyaona ni makubwa mno kutokana na maono ya viongozi wawili hawa waliotangulia mbele za haki, Mzee Karume na Mzee Nyerere, lakini leo wakawaachia hawa viongozi wawili walioko, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Hussein Ali Mwinyi. Tunaona namna ambavyo Baraza la Mapinduzi kule na huku ambako tunako tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri inayofanya. Hapa tulipo wako Wazanzibari, wako Wapemba, wako Waunguja, kule ukienda pia wako wa Manyema, wako Wasukuma, wako wa hapo, wako kule Zanzibar. Lakini manake nini? Sisi amani iliyoko katika taifa letu ni kubwa sana, ndio inatuletea maendeleo yote mnayoyaona. Hizi hospitali bila kuwa na amani tusingekuwa na hospitali. Vituo vya afya vimejaa bila kuwa na amani. Mshikamano huu mnauona leo, Watanzania wanaenda kusoma kwingine Zanzibari, wengi wa Zanzibari wako hapa kwenye hiyo hospitali hapa, wako Wazanzibari wanafanya kazi hapa, lakini na sisi wako wanafanya kazi kule. Ila kubwa zaidi kwa umoja tulionao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijapata kutokea.
Sisi kama mkoa wa Kigoma tunayo mambo mengi ya kuyazungumzia. Miaka 60 kabla ya uhuru tulikuwa na vituo vya kutolea huduma ya afya 11. Leo hii baada ya miaka 60 tuna vituo zaidi ya 322 kama mkoa, 322 zikiwemo hospitali kubwa za rufaa mbili na ya tatu kama alivyosema mwenyekiti pale inategemea kujengwa pale ya kanda, vitu ambavyo hatukuwahi kuwa navyo huko nyuma. Lakini pia sasa hivi tuna hospitali za wilaya 11. Kabla ya hapo tulikuwa hatuna, kabla tulikuwa nayo moja hii ikiwemo. Lakini tuna vituo vya afya 37. Kabla ya hapo tulikuwa nacho kimoja. Sasa hivi tuna zahanati zaidi ya 286. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini ukija kwenye vifaa, hatukuwahi kuwa na CT scan hata moja. Hatukuwahi kuwa na mashine ya dialysis hata moja. Sasa hivi tuna mashine za dialysis zaidi ya 11. Hatukuwahi kuwa na mashine ya CT scan, sasa hivi tunazo. Na wakati huo sio sisi tu, hata nchi kama nchi yani hatukuwahi kuwa nayo. CT scan, nakumbuka wakati huo watu CT scan MRI walikuwa wanakwenda kufanyia na Nairobi ama South Africa. Lakini sasa hivi sio tu Tanzania, unaweza ukafanyia wapi? Kigoma. Si ndio jamani? Haya ni mafanikio makubwa sana. Sisi kama Watanzania kila mtu kwa nafasi yake anayo, tunafanya tafakari ya miaka 60 ya Muungano, tunayo mambo mengi ya kutafakari, lakini pia tuna kila sababu ya kuendelea kuungana mkono, kuendelea kushikamana, lakini pia kuwatia moyo pia wale ambao wanatusimamia ikiwemo serikali, Mheshimiwa Rais na kila mmoja wetu ambaye ana nafasi yake au ana mchango wake.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, muungano huu umeleta mafanikio makubwa sana. Haya tunayoyaona, mashule haya, nilikuwa nazungumza na rasi pale kwamba shule zilizokuwepo zilikuwa ni shule za serikali, zikaanzishwa shule za private ambayo ilikuwa mtu akienda private anaonekana kama alifeli. Lakini baada ya muungano mashule mengi yamejengwa huku na kule bara.
Mahospitali, hii ndio ilikuwa hospitali kubwa hapa Kigoma kama wengine hamjui. Yaani hii ndio ilikuwa hospitali inayotamkwa sana. Leo tuna hospitali nyingine ya wilaya inajengwa kule, lakini hospitali kubwa inakuja jengwa kwenye kanda hii kule Kisesi. Na juzi mkuu wa wilaya alikuwa na saini mikataba ya kuanzisha kujenga chuo kikuu cha Muhimbili ambacho kinajengwa huko. Hii yote ni mafanikio ya muungano kwa sababu tuko pamoja. Sisi.